E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, leo nina nyumba fulani hivi naweza kusema kwa wadau ambao wanatamani kupata nyumba za kuanzia maisha, lakini yenye muonekano wa kitofauti. Yaani unakaa kwenye nyumba ya chumba kimoja, lakini ina muonekano wa kijanja tofauti na mtu ambaye anaweza akawa amejenga bonge moja la jumba hata la vyumba vitatu, lakini asikuingie wewe kutokana na mikato, lakini pia na muonekano wa nyumba hii. Sasa leo bwana, nina kwenye elimu na ujenzi nina ramani ya chumba kimoja. Hii ndio muonekano wake na hizi ni sehemu ya picha kwa maana ya side tofauti tofauti, lakini hii hapa ni floor plan yake. Kwa hiyo naomba usikatishe hii video katikati, kwa sababu nitafanya uchambuzi wa bajeti mpaka kwenye hatua ya kupaua hii nyumba ina cost bei gani, lakini pia nitaonyesha floor plan yake kwa maana mikato yake ya ndani. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya wewe kuendelea kunifuatilia, kuendelea kuniangalia, lengo na dhumuni uweze kupata target nzima ya hii nyumba, nini bajeti yake, ina kosti vipi, mikato yake na nini. So twende sawa. Hii ni nyumba kwanza ina chumba kimoja, lakini ni nyumba ambayo naweza kusema kwenye swala lazima la decoration tumeitendea haki sana kwenye kudesign. Na ukiitizama hapa ni sehemu ya mbele, kwa maana hii ndio varanda ya mbele, lakini pia huku ubavuni kuna sehemu ambayo tuna pagara. Hii ni sehemu ya pagara ambayo inachukua kama inakuwa ni sehemu ya dining. Hii ni naweza kusema ni dining ya nje, umenielewa bwana? Kwa hiyo una kinywaji chako na chakula chako, chakula kinatengwa hapa, watu mnapiga msosi. Kwa hiyo hii maana yake nini? Hii imetengeneza pagara, lengo na dhumuni tupate utofauti. Unajua katika hizi nyumba kuna vitu mbalimbali, kuna decoration ambazo mtu akifanya nyumba inaipa utofauti. Kwa hiyo hii pagara na hii dining maana yake tumeipa utofauti hii nyumba na nyumba nyingine. Kwa hiyo ni sehemu ya mbele, hii ni sehemu ya pagara, alafu ukija kwa huku, hii ni sehemu ya ubavuni ambayo ni sehemu hii huku, kwa maana ya hapa kuna dirisha, lakini kuna garden ambayo imedesainiwa inakuwa ipo in, kwa maana ipo ndani ya kuta za nyumba. Lakini pia hii ni sehemu ya nyuma. Sasa tukija hapa, hii ndio sehemu ya nyuma, kwa maana varanda ya uani ni hii hapa. Kwa hiyo huku ndo unatoka uani unakuja kwa hapa ambapo ndo kwenye hili pagara letu ambayo ni out, hiyo tunasema ni out dining, kwa maana ya dining ya nje. Umeona bwana? Kwa hiyo ramani yetu ndo kama hiyo ambavyo unavyoiona, lakini hii ramani ina chumba kimoja tu cha kulala, lakini pia ina sitting room, ina jiko, yani ina mambo, ni kijumba fulani hivi ambacho kikijenga kwa haraka haraka mtu hawezi kujua ndani kuna chumba kimoja. Kwa hiyo tuje kwenye floor plan yake, lakini kwenye floor plan yetu hapa ndo pa kuzingatia sana. Kuna maswali watu watauliza kwamba hiyo nyumba inakaa kwenye kiwanja cha ukubwa gani, hiyo nyumba ina ukubwa gani, hiyo nyumba mikato yake ipoje? Kwa maswali yako yote yanajibika hapa. Kwanza kabisa tukianza na ukubwa wa hii nyumba, hii nyumba ina ukubwa wa mita 13 kwa mita 9, lakini upande huu ina ukubwa wa mita 10. Umeona bwana, huku kuna mita 13 kama huku ni the same. Kwa hiyo mbele na nyuma kuna fanana mita 13, ubavuni huku kumezidi kuna mita 10, huku kuna mita 9. Kwa hiyo tuichukulie yote ili upate cycle nzuri ya kiwanja chako, tufanye ina mita 13 kwa 10. Kwa hiyo kwenye viwanja vidogo kabisa walau vinavyoanzia 15 kwa 15, umeona, na kuendelea, hii nyumba inawafaa sana. Mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa kwenye swala la ukubwa wa hii nyumba. Lakini sasa nikija kwenye mikato, naomba nikuelekeze mdau wangu upate kunielewa vizuri. Hii nyumba hapa tumesema ndio kwenye varanda ya mbele ambapo ni hapa. Yaani tunapozungumza hapa maana yake ni sehemu hii hapa ambapo ukiingia hapa kwenye huu mlango wa kutokea nje kabisa kuna sehemu hapa, kuna space ambayo hii ni sehemu ya dining, kwa sababu hii nyumba ina dining ya nje na ndani. Kwa hiyo unapoingia unakutana kushoto kwako kuna dining, lakini hapa kuna ukuta ambao umeziba. Unajua kuna wadau wengine hawapendi unapoingia tu ukutane na sitting room. Hapa ukiingia kuna ukuta ambao mpaka ukunje kona hivi ndio uweze kuja sitting room, kwa maana sitting room yetu ni hii hapa. Kwa hiyo moja kwa moja ili dirisha ambayo unaliona hapa ndio sehemu ya sitting room yetu. Kwa hiyo ukiingia hapa unakunja kona unakuja hapa ambapo ndo kuna sitting room ambayo ni hii hapa, na kweli kuna madirisha mawili ambayo ni haya hapa, ambayo katikati yake kunakuwa kuna decoration ya Tanga Stone. Umeona? Kwa hiyo sitting room yetu ni hii hapa, alafu ukija hapa kuna sehemu ya dining. Hii nyumba ni open kitchen, kwa hiyo hapa kote panakuwa pako wazi, kwa maana dining Open kitchen, sitting room. Umenielewa? Alafu hapa kuna korido na hapa kuna public toilet. Hapa yani ninavyozungumza, unatoka sitting room unakuja hapa, unatoka dining unakuja hapa, ndio kuna public toilet ambayo ni hii hapa. Unaona, hii ndo public toilet yetu, na ukija huku moja kwa moja unakuja chumbani sasa kwenye master bedroom yetu, ambayo moja kwa moja master bedroom yetu ni hii hapa na choo chake ni hiki hapa. Kwa hiyo unaona ni chumba fulani ambacho ni kikubwa kwa sababu kina mita 5 kwa mita 4.1. Kwa hiyo ni chumba kikubwa, ni zaidi ya futi 10 kwa 10. Na hii huku nyuma ni varanda ya uani ambayo hapo awali nimesema itakuwa ni hii hapa. Kwa hiyo unatoka hapa, unakunja kona, unakuja kwenye hii outside dining. Naona bwana, hii ni outside dining ambayo mahususi kwa ajili ya kuweza kupata kinywaji, kubarizi upepo, unakuja hapa ambapo hiyo outside dining ni hii hapa ambayo kuna urembo ama decoration ya pagara. Hii ni sehemu ya pagara ambayo juu upauaji wake tukapaua na glass, na ndio maana unaona kuna haya maua kwa juu. Kwa mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri sana kuhusiana na hii nyumba kwa ujumla, lakini ni nyumba ambayo ina garden sana, ina maua ya kutosha. Sasa tuje kwenye swala zima la bajeti. Najua wadau wangu mna kiu ya kutaka kujua, je, kijumba hiki ili nikijenge niandae bei gani? Na moja kwa moja hii nyumba unaweza ukajenga kwa matumizi mengi. Unaweza ukajenga kama ikawa nyumba ya kupangisha, japokuwa sijajua, sina uhakika mpangaji atalipa bei gani kwa nyumba kali kama hii. Lakini pia unaweza ukajenga hii nyumba kama servant quarter, kwa maana una eneo kubwa bado hujajipata vizuri kutengeneza nyumba ya nafasi. Unaweza ukajenga nyumba hii, lengo na dhumuni baadaye target uje kupata nyumba kubwa, lakini ukaanzia maisha na nyumba hii. Unajua kuna watu hawana familia, lakini anapambana kujenga gorofa. Sasa wakati mwingine unapambana na kile ulichokuwa nacho. Jenga nyumba hii, ishi simple, acha space, baadaye utakuja utajenga nyumba ya ndoto yako. Lakini pia kwa watu ambao wanajitafuta, hii ni nyumba nzuri sana. Mtu ajui nyumba yako na chumba kimoja, umeona bwana eh? Kwa vitu kama hizo. Sasa tukija kwenye swala zima la bajeti yetu kwenye hii nyumba, kuna tofali za msingi, tofali za msingi zimeingia tofali 900. Mnaona namna gani nyumba ilivyokuwa simple. Tofali 900 ni shilingi 900,000, tufanye milioni kwa sababu tofali zimepanda 1100, 1200, tufanye milioni 1. Kwa hiyo tofali 900 zinatosha kujengea msingi. Lakini pia kuna tofali za boma ambazo ni tofali 1300. Kuna tofali 1300 kwa ajili ya kusimamisha hilo boma. Umeona bwana. Alafu pia kuna mifuko ya simenti kwa ajili ya kujengea msingi. Kujengea msingi pamoja na boma pamoja na kufunga mkanda pamoja na kufunga renta. Sasa tukipiga hesabu ya mifuko yote ya simenti, tuna mifuko ya msingi ambayo ni 18. Umeona, tuna mifuko 18 kwa ajili ya msingi, alafu tuna mifuko 11 kwa ajili ya mkanda wa chini, alafu tuna mifuko 25 kwa ajili ya boma, alafu tuna mifuko 13 kwa ajili ya renta, alafu tuna mifuko 32 kwa ajili ya plasta. Kwa hiyo utajumlisha idadi ya hii mifuko, utapata idadi ya mifuko ambayo inayotakiwa mpaka kwenye hatua ya kupiga plasta nyumba yetu. Lakini pia kuna swala zima la mchanga ambao tumetumia lori mbili za mchanga. Hapo tunazungumzia fuso zile mbili kubwa. Lakini pia tuna kokoto ambayo tumetumia kenta mbili za kokoto. Lakini pia tuna nondo, tumetumia milimita 12, tumetumia kwenye mkanda tumetumia nondo 13, alafu kwenye renta tumetumia nondo 15. Mpaka hapo nadhani tutakuwa tumepata idadi ya nondo zinazotakiwa. Unaweza ukawa unajumlisha mwenyewe kwa sababu hii ni faida yako baadaye ukitaka kujenga nyumba kama hiyo ujue ni kitu gani ambacho unastahili kujenga. Lakini pia tuna ringi, tumetumia ringi pisi 70, afu unajumlisha na pisi 20. Kwa kwenye ringi tumetumia pisi 100 ringi kwa ajili ya kufungia hizo nondo. Lakini pia kwenye zoezi la kupaua tumetumia mbao za 2x2 ambazo tumetumia zile mbao ndefu, na kwa idadi ya mbao za 2x2 tumetumia 2x2 tumetumia pisi 55 Hapo kwenye swala zima la mbao. Lakini kwenye 4x2 tumetumia pisi 70. Kwenye 4x2 tumetumia pisi 76. Umeona bwana, pisi 76. Tukija kwenye bati, bati tumetumia mita 50 za bati. Kwa unaweza ukachekecha mwenyewe namna gani ambavyo unaweza kufanya, lakini maximum ni bati, tunaweza kusema bati zilizoingia hapo, ukichukua bati za futi 10 10, usipochukua za mita, zinakuwa zimeingia bati takriban kama bati 22, bati 22. Kwa mpaka hapo nadhani mtakuwa umenielewa vizuri ni kitu gani ambacho tumeweza kupata mpaka kufikia nyumba hii kwenye hatua ya kupaua. Kwa bati tumetumia pisi 22. Mpaka hapo nadhani umepata picha halisi ni kitu gani ambacho tulichokuwa tunakizungumza. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo ukiijenga kwa bajeti hii mwenyewe utapiga hesabu, lakini pia nikusanue leo kuhusiana na ufundi wa hizi nyumba. Nyumba kama hii kwa mfano kwa Dar es Salaam, sijajua ni wapi ambapo utajenga. Fundi, gharama za fundi amekuchaji sana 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 sana, 1,800,000 amekujengea mpaka boma kwa nyumba kama hii, lakini ukimpa 2,500,000 pia si haba, yani 2.5 kutokana na hizi nyumba waga zinapandaga sana juu, mnaonaga kwenye maujenzi yangu. Lakini pia nyumba kama hii ina decoration, yani ina sehemu nyingi sana ambazo za kutengeneza hizi gata gata na nini and stuff like that, nguzo kama hizi. Kwa design, mpe fundi stahiki yake, mpe 2,500,000 akutolee kitu kizuri kama hiki hapa. Lakini hiyo 2,500,000 ni hatua ya kujenga mpaka boma. Kwenye finishing, maana yake kuna rekodi nyingine pamoja na mafundi wengine. Mimi naitwa Mr House Decoration. Ukihitaji ramani inapatikana, ipo, unaweza ukanicheki. Mawasiliano yangu ni hayo hapo, namba yangu ya WhatsApp hiyo hapo, namba ya kupiga ni hiyo hapo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kujisevia hapo manyamanyama na wewe uweze kunipata na upate nyumba kali kama hizi. Na kama ndio mara yako ya kwanza kunifuatilia kwenye YouTube channel yangu, unaweza ukasubscribe, lengo na dhumuni uweze kujipatia updates mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Bwana, bye bye.